Tumekuja hapa Ulongoni B ambapo na penyewe ilikuwa ni tatizo kubwa sana miaka ile ya 2005 wakati tunaomba kura zangu kwa mara ya kwanza nikigombea udiwani wa kata ya Ukonga. Tumetoka mbali, lakini hapa tulipofika mwanga unaonekana sasa. Ulongoni na Gongo la Mboto zimeungana na si kisiwa tena. Kwa dhati ya moyo wangu nishukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuleta miradi hii ya DMDP, na leo Ulongoni kuna daraja kubwa kuliko tulivyodhani miaka 17 iliyopita linaweza likajengwa, na barabara ya lami imekamilika kwa asilimia kadhaa, na kipande kimebaki kama Mheshimiwa Diwani ulivyosema cha kuunganisha sasa na barabara ya Pugu, ili leo mwananchi wa Ulongoni akitoka Dar es Salaam Kariakoo aje kwa lami mpaka afike Ulongoni B. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa mimi nitoe wito kwanza kwa kuhakikisha tunaondoa urasimu wa kulipa makandarasi wanaofanya kazi ya miradi hii ya ujenzi ili watekeleze miradi kwa wakati, ifanikiwe iishe kwa wakati, na wananchi leo hapa wangeweza kuwa wanapita kwenye lami kama wanaopita wale Ulongoni A. Lakini la pili, nilisema pale Ulongoni A, tunaiomba sana serikali, tunamuomba sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba DMDP manufaa yake ndiyo haya, lakini kata hizi mbili ni moja tu ya kata 13 za jimbo hili la Ukonga. Tunaiomba serikali iharakishe mchakato wa kufika mwafaka wa mradi wa DMDP ya awamu ya pili ili wenzetu wa Kitunda, Mwanagati, Magore, Kivule, Msongola, Majoe, Pugu, Bangulo, Buyuni nao wajengewe miundombinu ya uhakika kama hii ya barabara za lami, na wenyewe wapunguze adha ya kero za barabara, hasa kipindi hiki cha mvua hali imekuwa mbaya sana.
Miradi hii kama unavyoona ya madaraja, tumetoka Ulongoni A, maendeleo ni mazuri, lakini bado kuna changamoto ambazo tumekueleza. Lakini hata hili daraja la Ulongoni B maendeleo ni mazuri, lakini bado ule muda ambao mradi hii ilikuwa ikamilike haikwenda kwa muda. Tunakuomba kupitia nafasi yako uweze kutusemea ili miradi iweze kukamilika kwa muda ambao utakuwa sio mrefu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.